اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. يا معشر الإخوة، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, popote pale mlipo vipenzi vyetu, Allahu akbar, mwamisi kweli kweli muda mwingi, lakini ndo mambo yalivyo kawaida. Ikishafika mwezi wa 12 huu na ikifika mwezi wa 6, kwa kweli ubizi unakuwa ni mwingi sana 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 huu mwezi wa 12, na hii huwa inatokeaga karibu miaka yote kwa sababu watoto wanawaleta watoto wazazi wanawaleta watoto wao katika kufaziwa dua, lengo na makusudio wanapoenda maskulini huko ili wafanye vizuri. Wengine wana mashakili ya mashetani, basi hii likizo mara nyingi ndio wanaitumia katika kuwaleta watoto, alhamdulillah. Na wengine hupata likizo kwenye mwezi huu wa 12 makazini pia ndio wanapata fursa na wasaa wa kuja katika masala ya dua. Kwa kweli ubizi unakuwa ni mwingi, unakosa hata ule muda wa kukaa kurekodi. Naam, na majambo mengine mbalimbali ya kibinadamu ambayo yako nje ya uwezo wetu. Basi kikubwa zaidi mimi niseme kupeana msamaha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu wanaokufuata katika jambo fulani, wanaokusapoti kwa kutazama, wanaokusapoti kwa video zako kushare kwa wengine, alafu ghafla ukatoweka tu hivi, alafu usiwaambie neno lolote, basi inaonyesha kama wale watu kama huwajali wale watu, inaonyesha kana kwamba vile huwajali. Sasa ili uonyeshe kwamba uko nao pamoja, basi kuwafahamisha yale ambayo yaliyojiri, na kwa kweli hakuna kingine kilichojiri zaidi ya hayo tuliowaeleza watukufu wa Waislamu na hata wale vipenzi vyetu msiokuwa Waislamu naofuatilia Maalim Shabani. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, kwanza ni kutakieni salama na amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kokote pale mlipo, na kama mpo katika maradhi, Rabbu Jalla Jalalu twamuomba kwa rahma yake na mapenzi yake na utukufu wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaafu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie pale penye uzito Mungu atie wepesi. Wale maradhi ndugu zao wako vitandani, wako mahospitalini, Allah wanyanyue, warudishe katika mazingira ya kawaida, warudishie afya. Na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatahini kwa kuto kupata neema labda ya mke au neema ya mume, Rabbu Jalla Jalalu tumuomba wajalie wake wema na waume wema. Naam, na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, Allah Subhanahu wa Ta'ala dunia mzima, kwa wale Waislamu wenzetu waliotangulia mbele ya haki, tunawaombea Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu awaghufirie, awasamehe makosa yao, kwani mapungufu ni ya kila mwanadamu na ukamilifu ni wa Allah. Ya Rabbi, hao ni waja wako wamekuja mbele yako, tunakuomba kwa rahama na mapenzi yako, naam, wasamehe makosa yao kama binadamu. Ya Rabbi, wewe ndio mwingi wa nguvu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe ni Jabbaru samawati wal ardhi. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwani fillahi, naona mnakuta mavitabu yamejaa, nasema maalimu vipi leo pana fatwa nzito. Watukufu wa Islam, tulikuja tusalimiane kwanza, tusalimiane tujuane kidogo kwa muda ambao siku mbili tatu tulipokuwa mbali, lakini alhamdulillah wal minna, hapa hatukuwa na fatwa, bali ndugu yetu mmoja katika imani tulimweleza masala kwamba kuna shida ya vitabu vya Qur'ani. Alhamdulillah, alituma gharama zile, tukaenda kununua vitabu. Hakunieleza mimi kwamba bana, ukishanunua vitabu naomba unionyeshe.
Hasha wakalla. Bali mimi nimevileta hapa kuwafahamisha umma kwamba tuna kazi kubwa katika kuusaidia Uislamu. Yaani tunatakiwa tuige nafasi ya hawa mabwana waliotusapoti kwa namna moja au namna nyingine. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, ndugu yetu huyu ametutolea juzu hizi. Hizi juzu ni 60 hizi unavyoziona hapa. Allahu Akbar. Hizi ni juzu 60. Amejitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni masafu. Hizi ni masafu kama mnavyoziona, ziko masafu zaidi ya 25. Zitakiwa ziwe masafu 30, lakini zingine tukapunguza kwa ajili ya kuongezea upande wa juzu. Hizi juzu shekhe, hii misahafu ndugu zanguni kama mnavyoiona. Mmeona eh? Hii ni misahafu iko kama 25 na hizi ni juzu 60. Lengo la kuja hapa, nataka na wewe utakapoona klipu hii, dua nitakayomwombea huyu ndugu yetu, na wewe usema amin. Mwenyezi Mungu ajalie hivyo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza nitasoma alam nashraha, alafu kisha tutamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa ndugu yetu huyu kafanya jambo kubwa. Hii pesa zaidi ya 300,000 ndugu zanguni. Hii pesa ni 300,000 na imekwenda kwa ajili ya kununua Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakasome watoto kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini alishindwa akanunua hata kuku akaenjoy, akanunua au akasaidia familia yake, mpaka aende asaidie maneno ya Mwenyezi Mungu watu wakasome? Subhanallah, hili si jambo dogo. Tasoma lam nashraha tatu kwa ajili ya kumuombea ndugu yetu huyu, na wewe utakayesikia klipu hii itikia ami. Alafu pia ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, na wewe usikae nyuma shekhe, uhitaji ni mwingi mno, ni mwingi mno. Sisi tunayezunguka ndo tunaona. Mmoja katika bwana mmoja anaitwa Sheikh Umar, shekhe wangu huyu, alikwenda kwenye shughuli fulani maeneo ya Tanga vijijini. Alipokwenda kule Tanga akakutana katika lile jambo, akakutana na bwana mmoja, sio alienda kwenye msiba au alienda kwenye kitu gani sikumbuki. Akakutana na shekhe mmoja, akamwambia, shekhe, wewe unaokwenda huko mjini, ukikutana na watu ambao wataweza kutusapoti hata juzuu, basi kwa kweli sisi hapa madrasa juzu moja wanapokezana watu watatu, yani anasomea huyu, akitoka huyu anasomea mwingine, akitoka huyu anasomea mwingine, anasomea na mwingine na mwingine. Kwa ajili hiyo tunaomba utusaidie huko utakapokwenda, basi watu watakaotupatia juzuu au wakatupatia masafu, basi watuletee ili tuweze kutusaidia. Basi aliponipa ile taarifa, mimi nikaona kwamba tulitakiwa tununue hii misafu 30, ikabidi tuue misafu mitano tuongezee katika juzuu hizi. Juzuu tukanunua juzuu 60, mshanifahamu eh? Tumeua kwenye upande wa masafu, tukaona ngoja tuongezee kwenye upande wa juzuu ili tupate kubalance wale ambao waliokuwa katika juzu iweze kuwasaidia. Ndugu mtazamaji, sitaki nikuchoshe, lengo lilikuwa ni kumwombea dua huyo ndugu yetu, na napenda kuomba dua hadharani ili tena wewe ukiona video hii useme amin. Hasa Allah, Mwenyezi Mungu ami yako akaitikia na akaikubali. Ndugu yetu huyu ikawa ni sababu ya yeye kufunguliwa majambo yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ikhwani fillahi, ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tumuomba kwa baraka na utukufu wa sura hii. Ndani mwe kuna aya inayosema inna ma'al usri yusra, hakika kila penye uzito mbele yake pana wepesi. Naam, tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndugu yetu huyu kila lile lake zito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kwa kuthamini dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kuihami dini ya Mwenyezi Mungu si lazima tu mpaka uwe na mamilioni na wewe pia uwe shekhe ufundishe. La, wewe inawezekana uwezo wa kufundisha huna, lakini wewe ukamwezesha mfundishaji akafundisha, utakuwa na wewe umecheza pati yako katika Uislamu.
Kwa sababu siku ya Kiyama kila mmoja ataulizwa, mkulima ataulizwa, mfanya biashara ataulizwa, na mwalimu ataulizwa, kila mmoja ataulizwa, hata asiyekuwa na kitu pia ataulizwa, dini ya Allah uliifanyia kazi kwa kiasi gani? Naam, mali yako je, uliichuma vipi, ukaitumia tumia vipi? Ulitumia katika njia ya Allah? Je, ulijitolea fi sabilillah? Naam, kwa ajili hiyo tufuate nyayo za ndugu zetu hawa wanaotusapoti katika majambo haya majambo adhimu. Ndugu mtazamaji, ilikuwa ni kusalimiana na kujuliana, muda mwingi hatujaonana, lakini alhamdulillah tupo. Ilikuwa ni majukumu ya hapa na pale na pilika za huku na kule, malikizo na nini, na isitoshe kwamba muda huu unakuwa watu wengi wako busy sana katika masala hasa hasa kuzingatia masala ya dua, na hata pia makameramani watu pia na wao ni time pia wanapumzika siku zote, maanake wanakuwa katika pilika. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, pale penye mapungufu tusameane kama binadamu, na pale penye makamilifu hiyo ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa ni kusalimiana na kujuliana hali na kumwombea dua ndugu yetu huyu ambaye ametusapoti katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyuma ya kamera akisimama vyema kabisa Habibi Suleiman, Habibi Nasor, akihakikisha majambo haya yanakwenda vyema kwa uweledi wa kisawa sawa. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Tuna la ziada kulu nzima, tuwatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.